Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku wa saa 9, maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na Pastor Myamba. Na Bwana akasema na mimi leo kwa habari ya kuomba, kwa habari ya milango ya kimataifa kufunguka. Milango ya kimataifa kufunguka. Nakuja hapo nikueleweshe. Lakini kwanza nisome katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3, nitasoma mstari wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afungae, naye afunga wala hapana afunguae. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambapo hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Sasa tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya yeye Mungu kuwa na ufunguo. Bwana Yesu ndiye ana ufunguo wa kila milango. Alafu anasema ameweka, kuna mlango ameweka uko wazi, wala hamna mtu awezaye kuufunga. Ameweka mlango ulio wazi mbele, wala hapana awezaye kuufunga. Sasa angalia, anasema yeye ndio mwenye kushika funguo. Yeye ndiye ambaye anafungua milango. Yeye ndio mwenye kuacha mlango huu uwe wazi na huu aweze kuufunga. Yeye ndio mwenye mamlaka. Bwana akasema na mimi, akasema omba kwa habari ya milango ya kimataifa kufunguka kwa watu wangu. Nataka unielewe vizuri sana. Ninapoongea kwa habari ya milango ya kimataifa, ninaongea kwa habari ya wewe kutoka kwenda nchi nyingine, halafu na mtu wa nchi nyingine kutoka kuja kukujilia wewe. Na nataka unielewe vizuri sana kwa sababu jambo la kutoka nje ya nchi ni jambo la kiroho pia. Unaweza ukafungiwa katika ulimwengu wa roho, ukakaa kwenye nchi moja mpaka ukazeekea hapo. Lakini wapo ambao wanazunguka nchi mbalimbali, halafu ni kitu cha kawaida. Yaani anaondoka leo kutoka Tanzania anaenda Kenya kesho, kesho yake anaenda Uganda, ni kitu cha kawaida. Ama anaenda milango ya kimataifa, anaondoka leo anasema anaenda Uturuki, akitoka anasema nitatoka Uturuki nitaenda mara moja China, alafu nitapitia Dubai ndio nitarudi. Ni kitu cha kawaida. Lakini kwa mwingine ambaye milango haijafunguliwa, anaona hii kitu, anaona huyu mtu huyu, anaona kama ameenda mbinguni hivi, kwa sababu kuna milango haijafunguliwa mbele yako. Nataka mtu mmoja nielewe, ni ngumu sana kuelewa. Hata mimi miaka kadhaa nilishawahi sukumwa na Roho Mtakatifu niombe. Sasa naomba nikuambie kitu kimoja. Huwa mara nyingi mimi maisha yangu ya rohoni nimetrainiwa hivi ya kwamba siwezi nikawaza kitu ndio nikaomba. Huwa ninaonyeshwa kitu cha kuomba alafu ndio naenda kuomba. Kwa muda mwingine huwa naomba lakini sielewi hichi kitu kitakujaje. Nimeambiwa tu niombe, naomba tu lakini sijajua kinakuwaje. Kwa hiyo huwa inatokea hivyo. Kuna nyakati miaka ya nyuma hapo Bwana alishawahi nipeleka kwenye maombi haya. Akanipeleka kwenye mistari hii. Akaniambia mimi ndiye ninayefungua milango. Akasema omba kwa habari ya milango yako, yani milango yangu mimi sasa ya kimataifa ifunguke. Nilishangaa sana mara baada ya kuomba vile. Sasa nikawa sielewi inafungukaje, inafungukaje, inakuwaje? Nikawa napata picha itakuwaje, lakini nikasema imradi Mungu ameniambia niombe, nimeomba. Na huwa hivyo inatokea, huwa naomba kitu afu sijui kitakuwaje, lakini baadaye naona kinatokea. Sasa Bwana aliposema na mimi kwa habari ya kuomba hivyo, nikapata safari ya ghafla, nikaenda Marekani. Ile nimerudi tu hapo hapo tena nikapata tena safari ya ghafla mwezi huo huo, nikaenda nikakaa siku mbili tena Marekani, nikarudi. Yani simple like that, kwamba ninaenda halafu ninarudi, halafu nafika hapa mtu ananiambia kuna kitu nimekisahau, ninaomba nisaidie kunipelekea hicho kitu tena Marekani. Yani kama vile unavyotumwa mtu mwingine Kariakoo kwamba naomba nimesahau kitu fulani Kariakoo, naomba ukirudie. Mimi ndiye ikawa hivyo. Kwa hiyo Mtu mmoja akaniuliza, maanake nilienda mara ya pili nikakaa siku mbili nikarudi. Akaniuliza, wewe umeenda Marekani umekaa siku mbili umerudi? Akasema nilienda nikachukua tu kitu fulani nikarudi. Akashangaa. Na mimi sasa nikaanza kuona ni kawaida, maanake niliporudi tena hapo hapo tena nikapata safari ya Dubai. Nimeenda Dubai nimerudi, hapo hapo nikaenda Abu Dhabi. Nimerudi nikashangaa, mbona ni kitu cha kawaida. Yani unakata tiketi za ndege kwenda nje kama vile unakata tiketi ya kwenda Morogoro ama unakata tiketi ya kwenda sehemu fulani ndogo tu. Ikawa inaenda hivyo. Inafikia kipindi sasa unakata tiketi, unasema ngoja niangalie tiketi za wiki. Yani inakuwa ni mazungumzo ya kawaida na mambo yanatokea. Unaenda ubalozini hapa, hata unapoingia unaona kabisa unaenda kuchukua visa yako. Ukiingia pale, yani dakika tu anakuambia okay, umekuja kuchukua visa, chukua ondoka. Kama vile mlikuwa mmepanga kabla. Nikaangalia ule mchezo, nikausoma pale, nikaambia hiki ni nini? Mungu akanikumbusha, akaniambia haya ndio maombi niliyokuambia uyaombe ya milango ya kimataifa kufunguka, kiasi kwamba uende katika nchi za kimataifa kama vile unavyoenda sehemu ya jirani ambayo umeizoea. Nikamshangaa Mungu sana. Kwa safari zikawa wiki, nikatoka hapo tena nikaenda Uingereza. Ikawa ni kitu cha kawaida, nikaenda Uingereza nikarudi, yani nikazitembeza, nikatembea kwenye hizo nchi haraka haraka nyingi, na nikarudia mara mbili mbili. Yani ndani ya mwaka mmoja unaenda nchi ya kimataifa mara mbili na nchi zaidi ya 3 4 kwa mwaka, unatembelea nchi zaidi ya 4 5 mara mbili mbili. Unajiuliza unaendaje? Ni very simple, lakini mpaka milango ifunguliwe. Isipofunguliwa milango, hata uende Marekani unasema naenda kuomba visa, una sababu za maana, wenzako wanapewa, wenye sababu za ajabu ajabu wanapewa. Wanaenda kutembea, mtu anafika anaambia mimi naenda kutembea tu, anapewa visa. Wewe unayesema mimi naenda kutibiwa, unaambiwa hapana. Ama naenda kwa ajili ya kusoma, unaambiwa hapana. Hasa angalia, anaenda kutembea na anaenda kutibiwa, ama anaenda kusoma, nani ni wa muhimu kupewa visa? Lakini je, mlango umefunguliwa? Na hii hapa ni kitu ngumu sana, unaweza usinielewe, lakini wafanyabiashara kama mpo mnielewe. Unakuta kuna mtu mmoja anafanya biashara, anauza biashara zinazotokea China ama zinazotokea Uturuki. Anasema okay, ngoja mimi ndio niwe nasambaza hapa, ila kwenda Uturuki yeye anaona we niende Uturuki mimi naanzia wapi? Niende China, we naanzia wapi? Yani okay, huko China unaendaje? Mbona kama ni kitu likubwa, unaona kama ukienda maana naweza nikapotea, na mbona naweza kama nikazurumiwa, mbona naweza mzigo nitautoaje bandarini? Yani itakuwaje? Una mawazo mengi ya kujizuia kwa sababu milango haijafunguliwa. Mungu akaniambia toka jana, Bwana ananisemesha, ananiambia maombi ya saa 9 ni maombi ya kufungua milango ya kimataifa. Akanikumbusha akasema, kama nilivyofungua milango ya kimataifa kwako, ndivyo ninavyoenda kuwafungulia watu wangu milango ya kimataifa. Wataanza kutembea kwenye nchi kubwa hata wasijue ni kwa namna gani wanatembea. Kuna watu wengine wako Marekani kweli, hata wanaonisikia wakati huu, lakini hajawahi fika hata hapo Canada, ni jirani tu, nchi za karibu hajawahi fika. Kwa sababu gani? Kwa sababu milango imefungwa. Anafika yuko kwenye nchi fulani, amebanwa hapo, hawezi kutembea tena. Alafu anajiuliza, hivi mimi nitaanzaje kwenda? Lakini milango ikifunguliwa, utaenda hutajijua umeendaje. Utaenda hutajijua umepataje nauli. Utaenda, yani milango itakuwa inafunguka, unajiuliza nimeendaje? Kwa sababu milango imefunguliwa. Kama unaamini juu ya maombi haya, kuna jambo linaenda kutokea na utakuja utashuhudia. Tumeshaomba sana milango ya safari za hapa ndani kufunguka. Wale wanao fanya kazi wanaelewa, wanakujaga, baba ninaomba tuombe, sijapata kazi za nini, zile safari za nje na ni safari za kutoka. Kwa hiyo unashangaa nimeomba naye anaambia, hey, baba nashukuru, nimeambiwa niende Dodoma, nimeambiwa nasafiri leo nitaenda Mtwara. Hiyo ni milango ya ndani, lakini leo tunaenda kuomba kwa ajili ya milango ya nje, milango ya kimataifa kufunguka. Wewe utaenda, lakini hata watu waliobeba baraka zako waliokuwa nje watakujilia, kwa sababu milango ya kimataifa imefunguliwa. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, wewe ndio unayemiliki funguo za milango na malango.
Na umesema nami kwa habari ya kuomba milango ya kimataifa ifunguliwe. Yupo mtoto wako ambaye aliwahi safiri mara moja tu na ikawa ndio moja kwa moja mpaka leo. Wapo watoto wako ambao wamesafiri nchi moja na miaka mingi imepita hawajawahi kusafiri tena. Wapo watu ambao mpaka hivi ninavyoomba hawajawahi safiri nchi ya kimataifa yoyote. Roho Mtakatifu, asante kwa maana umeachilia mafuta usiku wa leo kwa ajili ya kufungua milango ya kimataifa. Nami kama nabii wako, kuhani wako, ninalifanya lile ambalo we Mungu umelikusudia usiku wa leo. Ninatamka milango ya kimataifa kufunguka. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaitangaza ile milango iwe wazi sasa. Ile milango iwe wazi kwa mtoto wako anayenisikia. Ninaitangazia ile milango kufunguliwa sasa. Ile milango ifunguke wakati huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru milango hii, hakuna wezaye kuifunga. Milango hii itafungua malango ya kuweza kuingia katika nchi za kimataifa. Baba, utafungua fursa. Baba, utaleta nauli. Baba, utaleta visa. Baba, utaleta sababu. Baba, utaachilia nguvu, utaachilia ujasiri wa mtu mmoja kuanza kusema nitaenda nchi fulani, na akaenda kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wafanyabiashara wanaofanya biashara hawajaweza kutoka nje ya nchi kwenda kuchukua bidhaa katika makampuni na nchi zinazozalisha. Ninatamka milango hiyo kufunguka. Ule uzito uliokuwa kwa wafanyabiashara kushindwa kwenda wao wenyewe China, kushindwa kwenda wao wenyewe katika nchi zinazozalisha, Mungu aliye hai, wameshindwa kwenda Uturuki. Ninafungua milango na malango, wafanyabiashara waende kwenye nchi zile ambazo kwa kupitia wao wanafanya biashara huko, lakini wao ni wasambazaji huko, wataenda leo kwa jina la Yesu. Ninafungua milango ya nchi zote, milango ya nchi za Kimarekani, nafungua milango ya nchi za Uingereza, nafungua milango ya nchi za China, nafungua milango ya nchi za Uturuki, nafungua milango ya nchi zote Canada, nafungua milango ya kila nchi iwe wazi ndani ya mtoto wako huyu. E Bwana, kukawe na milango iliyo wazi, yeye aamue na ndani yake atapenda aende wapi, kwa sababu milango imefunguliwa. Katika jina la Yesu ninafungua milango ya kimataifa, ninafungua milango ya kimataifa. Roho Mtakatifu, asante kwa rehema na neema, asante kwa uweza na nguvu. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Milango imefunguliwa, milango iko wazi, hakuna wezaye kufunga. Ninatamka hiyo milango iliyofunguliwa ikaanze kudhihirika leo. Ninatamka hiyo milango. Ninaomba kwa ajili ya wewe ambaye umekosa visa, umeshaomba visa ya nchi fulani mara kadha wa kadha, umekosa, kwa jina la Yesu hautakosa tena. Nenda tena kachukue hiyo visa yako, sio ukaombe, ukaichukue visa yako, kwa maana milango imekwisha kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na nitatarajia kuona shuhuda zikitolewa, na nataka mtu mmoja ashike sadaka yake njema kwa ajili ya milango ya kimataifa. Na utakapoachilia hiyo sadaka utakuja inbox, utasema hii ni kwa ajili ya milango ya kimataifa. Hata kama uko kijiji gani, wewe amini tu, halafu utaona Bwana atakavyokutoa moja kwa moja huko mpaka kukupeleka kimataifa. Kuna mtu mmoja anaweza akawa anajiuliza, yaani mimi huyu mchungaji leo ameomba maombi gani? Yaani mimi niende Marekani kabisa? Yaani mimi niende China? Mchungaji, hivi unajua niliko saizi? Hivi unajua uchumi wangu? Hivi unajua mimi ni nani? Hivi unajua kwamba mimi sina hata hela ya kula? Unasemaje milango ya kimataifa? Nasema hivi, amini leo ya kwamba milango ya kimataifa imefunguliwa kwako na utamwona Bwana. Nina ndugu yangu kabisa wa tumbo moja, yeye huwa anasafiri sana, na alikuwa anafikia kipindi mpaka nikamwambia, ndugu, ninaomba usiniage tena, wewe endelea na safari, kwa sababu alikuwa anaaga kila siku. Leo naenda Marekani, kesho naenda si wapi, naenda si kushiriki si semina huku, naenda kufanya si presentation huku. Yani anaenda anarudi, anaenda kitoka huku anaunga huku, anaenda huku, anaunga huko huko, ni anatembea huko ndani kwa ndani. Yani kama wewe unavotoka hapo unaenda Mwananyamala, ukitoka Mwananyamala unaenda Magomeni, Magomeni unaenda Kariakoo, unatokeza Posta, ukienda Tandika unarudi Ubungo. Ndivyo yeye anavyoenda kimataifa.
Na Bwana akakufungulie milango ya kimataifa. Utatembea huko kwa huko kwa huko na utamshangaa Bwana. Na kabla ya uzee wako unaweza kuwa umemaliza nchi zote za dunia hii, inawezekana, lakini mpaka milango iwe imefunguliwa. Mtu mmoja anayeamini, shika sadaka yako iliyo bora. Shika sadaka yako, narudia, iliyo bora, kwa sababu hiyo milango kwa hakika yake imefunguliwa, na hiyo sadaka itakaa kwenye lile lango lililo wazi, na hiyo sadaka itaenda kupiga kelele. Kwa hiyo toa sadaka yako iliyo bora itakayopiga kelele kwenye lile lango lililo wazi, lango na milango ya kimataifa. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.